Bwana Mandala, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Uko fresh?
Ah, niko poa, niko poa, niko vizuri.
Ehe, sasa kimeumana huko Msimbazi ndugu yangu. Rafiki yako ambao ulikuwa unamkubali sana na appreciate, meneja ulimuita vile Pantev, kafungashiwa mabegi mchana kweupe.
Sisi hatukubali mtu, sisi tunakubali timu yetu. Ukiletwa ndani ya timu unakuwa rafiki yetu. Ya, ukiletwa ndani ya timu tunakusifia. Lakini tunapoona mwenendo wako sio mzuri kwenye klabu yetu tutakwambia ukweli wako. Na ukifanya vibaya zaidi tutakuchukia. Ndio mfumo wetu, kwa sababu sisi tunaipenda timu. Yule mzungu mimi simjui. Tutamjua kutokana na klabu imemhitaji na ubora wake, labda imemchukua, lakini unapofanya viwango tofauti na sisi tunavyotaka, lazima tutakuwa tofauti na wewe. Yeah.
Unahisi kuondoka kwa Pantev ni sababu ya kiwango chake ama pengine tu ni migogoro ambayo imeendelea ndani ya Simba Sports Club kwa msimu huu?
Hatoshelezi kufundisha Simba Sports Club kwa sababu ukiangalia kabla ya kuja romance zake zinaendelea kwamba yeye ana vyeti, lakini tulikubali au tulikubaliana naye kutokana na uongozi wetu kumchukua na kumwamini. Kwa hiyo tuliangalia uongozi wetu, je, amemuona kitu gani? Kwa hiyo ukijumlisha sifa zake alizokuwa nazo, ukijumlisha na vyeti vyake, ukiangalia na matokeo tunayopata, ukifananisha unapata jibu kwamba hatoshelezi kufundisha Simba. Na wala mimi silaumu uongozi kuachana naye, ni jambo kitu sahihi. Lakini hao viongozi pia natakiwa tuwalaumu. Wanamletaje kocha ambaye wana uwezo wao, hawamjui uwezo wake na ana mashaka, watu wengi wamemwekea mashaka. Kwa nini tubahatishe? Kwa nini tucheze kamari? Hapa ni muda rasmi, naomba viongozi wa Simba tuangalie makocha kusajili Simba, tusajili makocha ambao wanaweza kuibeba timu, ambao makocha wenye uwezo.
Kuna wadau wa Simba Sports Club ambao wanalalamika, wanasema huenda pengine uwepo wa Selemani Matola ndani ya kikosi cha Simba inakuwa ni changamoto kwa makocha wanaokuja wengine, kwa sababu wote wanaondoka, lakini Matola anabaki.
Inawezekana kwa sababu labda kila mtu anaangalia kwa upande wake. Hata mimi naweza nikatoa sababu ni hiyo, lakini sababu zangu mimi ni za upande wake. Inawezekana makocha anapokuja anapomkuta Selemani Matola kwenye benchi wakawa hawariziki na iko kitu, na inawezekana ndio sababu kubwa kucheza chini ya kiwango au kucheza chini ya uwezo wao makocha, na sababu ya kuondoka. Na naomba ushauri, labda niwashauri viongozi wa Simba kama inawezekana, Selemani Matola wampe cheo cha bwana Pantev cha umeneja wa benchi la ufundi. Alafu kocha mpya akija aje na kocha yake msaidizi. Inawezekana ikaleta changamoto mpya. Yaani Matola awe na cheo cha manager, asiwe kocha msaidizi. Kwa sababu aleti picha nzuri kwamba eti kocha msaidizi yupo alafu kocha mkuu aletwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo abadilishiwe cheo, apewe manager kwenye benchi la ufundi kama alivyokuwa Pantev. Alafu kocha mkuu ndo aje na kocha msaidizi.
Sasa kikosi chenu ni kama vile sasa hivi hakina kocha, maana yake Matola ndo atabaki akishikilia timu kwa mechi ambayo inachezwa kesho dhidi ya Mbeya City, lakini pia hatujajua kwamba mtapata lini kocha mzuri, kwa sababu ukiangalia sasa hivi makocha wazuri wengi wapo kwenye ligi zao, wapo kwenye klabu bingwa, wapo kwenye ligi zao za ndani. Kupata kocha kwa sasa hivi kwa Simba ni jambo gumu kidogo, ambaye atakuwa na ubora. Mnafikiri sasa kwa hatua hii ambayo umechukua Simba, mtafanyaje kuelekea kwenye mashindano ya ligi ya ndani, lakini pia kuelekea klabu bingwa itakapoendelea pale Januari?
Naamini hata Matola ni kocha mzuri kwa sababu ukifanya tathmini ya Simba ya michezo tuliocheza msimu huu, michezo aliyokaa Selemani Matola katika benchi ndio mechi pekee tumecheza kwenye uwezo wa ubora mkubwa, pia tumeshinda magoli mengi. Timu inacheza ina process. Sasa siwezi kusema ana ubaya kiasi gani. Sababu ya kumuondoa Pantev, tumefanya vibaya michezo miwili. Unamkataje Matola aliyofanya vizuri michezo mizuri miwili? Kama ulimtoa Pantev kwa michezo kufanya vibaya michezo miwili, unamkataje Matola aliyofanya vizuri michezo miwili? Mimi kwa upande wangu, kwa maoni yangu, Matola sisemi kocha mbaya, labda tu rangi Tanzania inawezekana kudharaulika kwao. Nilitamani tumuone Matola kwanza ana uwezo gani katika club, tuone. Tumwamini hata mechi tatu mechi nne, kwa sababu tulimuona katika mechi za ligi kuu, na kesho ligi kuu naamini Simba itashinda chini ya Matola. Naamini kesho Simba itashinda.
Umesema unatamani kuona uwezo wa kocha Matola katika mechi ambazo inachezwa kesho Simba dhidi ya Mbeya City, lakini pia kwenye klabu bingwa. Lakini ukiangalia Matola kuna kipindi alishawahi kuachiwa timu na ikafanya vizuri, lakini wakatafuta kocha mwingine. Watu wa sasa wanawaza kwamba ikiwa atafanya vizuri kuna haja ya kuleta kocha mwingine ama pengine tumwamini tu Matola moja kwa moja.
Kwa kipindi kama hiki makocha wazuri wengi hapo kwenye timu zao na kumpata kocha ni shida. Mimi ningeshauri tumwangalie Matola kwanza, huku tukituliza kichwa tukitafuta kocha bora zaidi ya Matola. Kwa sababu Pantev tuliomleta yupo chini, Matola yuko juu zaidi yake yeye. Kwa hiyo mimi nikaa Pantev na Matola naondoka na Matola.
Kwamba Pantev na Matola?
Kwani kocha anampima kwenye nini? Si uwezo wa uwanjani. Matola ulimuona mechi zake kipindi anafundisha uwanjani, timu ikiwa ina process vizuri inacheza vizuri.
Kwa hiyo hatumpimi kwa CV, sasa hivi tunampima kwa uwezo.
CV ya Matola na Pantev bado Matola na CV kubwa, license zake ni kubwa. Yeah.
Okay, labda sasa swali lingine ambalo natamani kulifahamu zaidi ni kwamba Kumekuwa na changamoto kubwa kwenye uongozi wa Simba Sport Club na tumeendelea kuona hata kile kikao ambacho kimefanyika Novemba 30 hamkufikia mwafaka wana Simba kutokana na kile ambacho kiliendelea. Wadau wanadai kwamba hoja zenu za msingi hazikufanyiwa kazi na chanzo wanaendelea kudai ni mwenyekiti Murtaza Mangungu. Watu wanafikiria kwa nini Mangungu anakuwa hivi? Kwa nini Mangungu inaonekana ndio mtu anayetupiwa lawama muda wote kwenye kikosi cha Simba Sport Club?
Lawama ni lazima tupewe kwa sababu ndio mwenyekiti, chairman wa mwisho. Yaani hata kwenye familia, ikitokea familia yako inafanya vibaya lazima alaumiwe. Nani? Baba. Baba ni lazima lawama apate. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usishangae mashabiki na wanachama kumlaumu Murtaza Mangungu kwa sababu yeye ndio chairman wa Simba. Na inaonyesha wazi ndani ya Simba maelewano, yani viongozi wa Simba hana maelewano. Ukimuona Magori amekuja kuongea zile kauli ambazo zinaonyesha picha wazi kwamba ndani ya uongozi hakuna maelewano. Kwa hiyo kama uongozi hauna maelewano, ndio sababu pekee inawezekana pia hata timu kufanya vibaya. Umeelewa vizuri? Ukiongelea mkutano mkuu jinsi ulivyomalizwa umeuona kwamba watu hawakusikilizwa. BMT wamesema kwamba unatakiwa taratibu ufuate upande wa wanachama, mwenyekiti unatakiwa uwe na nguvu mpaka yeye mwenyekiti wa wanachama ndio awe mwenyekiti katika bodi ya wakurugenzi, si ndio? Na awe na nguvu ni yeye, lakini haiwezi kupitisha mchakato mpaka wanachama wapitishe na aridhie na kukubali. Lakini ukiangalia wanachama kupelekewa kuulizia wala kukubali, mkutano umegairishwa, unaweza ukasema umegairishwa, sio umekatishwa, sio umemalizwa. Tunashindwa kuzungumza tuweke lengo gani. Lakini pia ndio maana nasema huwezi kuwashangaa mashabiki wanachama kulaumiwa na viongozi au Mangungu asikwepe lawama, lazima apokee lawama, aone kama changamoto kwake na kuzifanyia kazi. Kiongozi bora ni yule anasikiza lawama watu wanaowaongoza na kuzisikiliza na kuzifanyia kazi na kuto kuzidharau na wala kuto kuwadharau wanachama au mashabiki. Yeah.
Umeelezea kuhusiana na baraza la michezo BMT kwamba wamependekeza mwenyekiti atoke, maanake mwenye nguvu zaidi atoke kwenye tuseme kwa wanachama wa Simba Sport Club, lakini tunaamini kwamba timu inaongozwa na wadhamini, mdhamini anatakiwa awe na nguvu zaidi. Hii kutoa mwenyekiti kwenye upande wa wanachama, unaona kwamba itakuwa na matokeo mazuri ndani ya Simba Sport Club wakati anayetoa pesa ni mtu mwingine?
Hapo ndo mchakato mpya utakao ufanyike kwamba hata sisi wanachama upande wetu isitoke nguvu kwamba klabu ina wanachama ndio kitega uchumi wake. Haiwezi kushindwa kuzalisha kiwango cha pesa kupitia wanachama. Inawezekana zikatengenezwa kadi za wanachama kwa wingi zikasambazwa kwenye matawi au sio lazima kwenye matawi, hata mtaani zikawa zinauzwa kama wenzetu wa Yanga wanavyofanya. Kila mshabiki kupata kadi yake kutengeneza kipato. Pia wanachama hao wanaweza kutumia kutengeneza kipato. Sio yani iwe na tegemezi klabu yenyewe kutoa wadhamini, si ndio? Kwa mimi naamini kama klabu ya Simba kikaa chini, mwenyekiti akiamua kufanya jambo, timu ina uwezo kujitengenezea yenyewe kipato.
Nikijaribu sasa kukuulizia labda kuhusu mwenendo wa Mangungu kama kiongozi ndani ya Simba Sport Club, unaweza ukaelezaje kwa misimu ambayo amekuwepo yeye Mangungu kama mwenyekiti ndani ya Simba Sport Club? Ni umeleta matokeo mazuri kwa Simba ama pengine bado kuna mashaka na Mangungu?
Simba ni klabu ya mpira. Klabu ya mpira mafanikio yake kuchukua vikombe. Sasa unaponiuliza katika uongozi wa Mangungu sijui kwamba ameleta faida gani wakati mafanikio ya timu ni kuchukua vikombe, mpaka sasa hivi Mangungu ajingie timu haijachukua kikombe chochote. Kwa hiyo sioni mafanikio yoyote yaliyofanyika. Na ndio maana kiongozi ambaye anaweza mpenda maendeleo anaweza akachia kijiti, bwana, mimi kwa uwezo wangu mimi nimeishia hapa, misimu minne nimetoka nimekosa ubingwa wote. Kwa na ishia hapa napisha maendeleo, watu wengine waendeleze gurudumu.
Nilijaribu kuongea na mdau mmoja wa Simba Sport Club ambaye pia ni mwanachama, nikajaribu kumuulizia inapotokea changamoto kama hii ya mwenyekiti kuvunja kikao ghafla ama kuvunja kikao pasina kutoa taarifa kwa wanachama na wadau wengine wa michezo na kuwepo kwenye kikao, nyie kama wanachama nguvu yenu ni ipi ama katiba yenu inasemaje juu ya hali kama inapotokea?
Sisi nguvu yetu tunataka nguvu yetu tunataka tuchangie, kwa sababu kikao ni cha wanachama, sio cha viongozi. Kikao ni cha kwetu sisi. Sisi tunataka tuwe tamko au tupeleke muongozo, na ndio maana hata sisi BMT sisi ndio watu wa mwisho kupitisha. Tukubali sisi kimepita. Kwa hiyo tusipokubali bado hakijapita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona, kwa sababu wanachama hawajachangia chochote bado haijapitishwa.
Umeelezea kwamba Matola sasa ni kocha ambaye mnatamani kuona uwezo wake, mnatamani kuona akifanya vizuri. Ikiwa migogoro bado inaendelea ndani ya Simba Sport Club, hata kama Matola akiwepo, unahisi timu itafanya vizuri, itapata ushindi?
Sijasema kama kocha mzuri au mbaya, ila nimesema tuendelee na Matola huku tukiwa tunatafuta makocha wazuri, kwa sababu kipindi hiki kupata makocha ni jambo gumu. Kwa hiyo
Kwa haya sasa yanaendelea ndani ya Simba kuhusu uongozi, unahisi Matola ataweza kupata matokeo?
ndio maana nimewashauri uongozi wa Simba wa kuwa na mshikamano, kwa sababu kuto kuwa na maelewano viongozi ndio sababu kubwa timu kufanya vibaya. Yeah.
Labda sasa neno lako la mwisho kwa wadau wa Simba Sport Club kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Mbeya City, lakini pia Mchezaji zaidi unavyoiona Mbeya City na unavyoiona Simba kwa sasa hivi, unatamani kuona matokeo gani uwanjani siku ya kesho?
Kwenye benchi kwa Matola, kesho tunashinda mechi dhidi ya Mbeya City, tunashinda game ya kesho na aumiza wana Simba kwamba hii game ni ya kwetu. Sisi ni mashabiki wa Simba, kwa hiyo Simba ni timu yetu, hatutakiwi kuitupa timu yetu sisi. Kazi yetu sisi ni kununua tiketi, twende tukawashangaze viongozi, hata wafanye vipi, hata timu ifanye vibaya kiasi gani, sisi tunaipenda timu yetu, tununue tiketi, tujaze uwanja, ndo kazi yetu, tujaze uwanja, tusupport timu yetu. Naamini sisi ni wenye Simba. Hawa viongozi wanakuja na kuondoka. Alikuwepo Haji Manara, sasa hivi hatuko naye. Ndio system. Shabiki huwezi kuhama, shabiki unaishia kupata maumivu na kupata furaha.
Okay, nikushukuru sana Bwana Mandala.
Nashukuru.